Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani Alhabibi al-Mustafa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndiye aliyetutoa kizani na akatupeleka kwenye nuru ya la ilaha illa Allah. Watukufu wa Kiislam, alhamdulillah, baada ya utangulizi huo basi nipo na Shekhe Iddy Al-Habib Shekhe Iddy bin Mawazo, na kama kawaida huwa tunapenda sisi kukutana na huyu bwana kwa sababu tunapokutana na bwana faida nyingi sana zinapatikana, watukufu wa Kiislamu. Na leo na suala au tuna masuala tunataka kumuuliza, lakini suala moja tutamuuliza Shekhe Iddy hapa, suala linalohusiana na elimu za majina, hii kuitana majina hii. Shekhe Iddy, inshallah, majina watu wanaita Abdallah, wanaita Ali, wanaita Ame, Lakini je, haya mambo wanafanya kwa elimu? Swala tunaulizana kwanza, wanafanya kwa elimu? Sheikh Iddy, wanafanya kwa elimu? Sasa watukufu wa Kiislamu, kwa hili leo inshallah tutapata faida kubwa kutoka kwa Sheikh Iddy. Lakini kubwa, kabla hajatuambia chochote Sheikh Iddy, lile atakalotuambia sasa Sheikh atatupa, lakini sisi tusidharau, kwa sababu huyu shekhe yeye hatoi kwenye kichwa chake. Huyu shekhe anatoa kwenye vitabu, dalili. Kwa hiyo Sheikh Iddy, hebu mabwana wanaotusikiliza pale mbele yetu wape faida au elimu, tupe elimu, tupate elimu, maana tu mambo tufanye kwa elimu, si kwa akili zetu, kwa elimu. Sasa Sheikh Iddy, hebu tupe elimu sasa ya hili na jina la Yusuf, maana ili jina la Yusuf watu wengi sana ili unamsikia sasa hivi mtu Yusuf, Yusuf. Hebu tupe maana neno Yusuf ili lina maana gani? Na kwa nini watu wanapenda kuita sana watoto wao Yusuf? Hawaiti Ame, hawaiti Ingoko wanaita, lakini Yusuf wingi. Sheikh Iddy hapa Mwera hapa samani hapa Mwera hapa nahisi wapo wingi sana Yusuf. Hata kule kwetu Chuini, mtaa wa Chuini kule wapo Yusuf wingi sana. Kwa hiyo hebu tupe Sheikh.
Mashaallah.
Naam, tayib.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim.
Naam. Naam.
Sheikh Abdallah bado anaendelea kunipa maswali. Naonyesha umejipanga kweli leo inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah, na wale wote wanaotufuatilia katika channel yetu pendwa YouTube hii, Mwenyezi Mungu awabariki, awaondoshee maradhi, awaondoshee mabalaa, awajalie riziki za halali.
Amin. Amin.
Mimi nasema haya majina ambayo watu wanapeana, wengi wanapeana majina aliyakuwa hawajui maana.
Naam.
Sasa ni vizuri kuwashauri watu, unapompa mtoto wako jina, basi lazima lile jina uwe unajua maana.
Naam. Tayib.
Sasa ni sasa na mtu anatoa fatwa hali ya kuwa elimu hana.
Ndio. Hana elimu.
Mtume anasema kwenye kitabu cha I'lam al-Muwakkilin, anasema man afta bighairi ilmi la'natuhu almalaikatu as-samai wal ardha, mtu atakayetoa fatwa akijibu swali hali ya kuwa elimu hana ile swali, basi malaika wa mbinguni na ardhini wanamlaani mtu huyo.
Naam. Naam.
Kwa unapompa mtoto wako jina, basi hakikisha uwe unajua maana yake kabla ya kumpa lile jina.
Naam. Tayib.
Kwa majina napenda, walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu mwenyewe ana majina mazuri.
Mazuri, naam.
Inna Allaha aljamal yuhibbul jamal.
Naam. Jamani, naam.
Inna Allaha aljamil yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vizuri.
Anapenda vizuri, naam.
Kwa kuwa na jina baya, maanake unakuwa hata wewe mwenyewe unakuwa mbaya.
Inakuwa mtihani.
Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, yote yameelezwa.
Naam.
Kwa majina watu waitani majina mazuri, waitani majina ya Abdullahi, Qasim, Ibrahim, mja mwenye huruma, Ibrahim, Idi, manake furaha.
Tayib. Naam. Idi.
Idi manake ni furaha.
Naam, naam. Naam.
Kwa Aisha, majina ya wake wa Mtume. Ni vizuri kuwaita watoto wetu, tusiwaite majina mabaya. Mtu anaitwa Pakacha, anaitwa Peter, sijui anaitwa Majina cha usiku. Ndio maana
Cha kupewa.
watoto wengi wanaitwa majina, yanaitwa majina cha usiku na kutona lia lia sana usiku, kwa sababu cha usiku. Lakini
Kwa hiyo Sheikh Iddy, majina yanasibwa yanakuwa yanaumiza. Haya majina yanakuwa na madhara unapomwita mwenzako jina baya.
jina baya linaendana na mwenyewe, vitendo vyako, mambo yako yanaendana kutokana na jina lako.
Aha.
Mfano jina la Nasor. Nasoro ile ni katika hesabu ni 200. Ni alimul falaq inaitwa, ni 200. Sasa ukigawanya 200 kwa 2 unapata 100.
Naam. Naam.
Inakuwa ni Zohal.
Naam.
Maana mtu mwenye mikosi mingi. Mtu anaitwa Nasoro inakuwa ni Zohal, hii nyota yake, mtu mwenye mikosi mingi sana.
Aha.
Lakini jina la Yusuf kama ulivyoniuliza, watu wengi wanapenda kuita Yusuf.
Naam.
Yusufu ni 150.
Aha.
150 ukigawanya kwa 2 unapata 75. Hii inakuwa ni mushtara.
Aha.
Mushtara manake ni rajulun mahbubu inda nnas, ni mtu anayependwa na watu.
Mashallah.
Yusuf.
Aha. Naam.
Kwa Yusuf manake ni mtu, ni rajulun mahbubu inda nnas, mtu anayependwa na watu. Kwa hiyo Yusuf ni 150, ukigawanya kwa 2 unapata 75.
Mashallah.
75 inakuwa ni mushtara.
Aha.
Hizi nyota zipo 12. Kwa hiyo inakuwa ni mushtara.
Naam.
Mushtara manake ni rajulun mahbubu inda nnas, ni mtu anayependwa na watu. Ndio maana ukisoma kisa cha Yusufu, wanawake walijikata mikono kwa sababu ya kumpenda nani?
Mashallah. Naam. Naam, mikono.
Yusuf.
Nabii Yusuf. Naam.
Kwa hiyo ndio maana jina la Yusuf. Kwa hiyo watu wote wanaitwa Yusuf duniani, maana yake ni watu wanaopendwa na watu.
Aha.
Na ukijiona wewe unaitwa Yusuf lakini watu hawakupendi, basi tambua una mikosi na mabalaa, au unafanya mambo ya zinaa, mambo machafu, na watu wanakuwa wanakuchukia.
Ndio.
Lakini asili ya jina ni rajulun mahbubu inda nnas, ni mtu anayependwa na watu.
Naam.
Kwa inshallah majina Yusuf ni mazuri, na tuwaite watoto wetu majina mazuri.
Naam.
Kama unaitwa Yusuf maana yake ni hiyo, kama unaitwa Nasr maana yake ni hiyo.
Ndio.
Hayo ndio maana majina. Na hii elimu ya majina ya nyota inaitwa ni ilmu al-falak, elimu ya falak, elimu mambo ya nyota nyota haya.
Naam. Aha.
Ni vizuri kuyasoma Muislamu kwa anayajua haya mambo, kwa sababu unapompa mtoto jina baya, basi hata akiwa mkubwa tabia zake zitakuwa mbaya.
Naam. Naam. Tayeb.
Naam, Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atukinge na mabalaa duniani hapa na misukosuko ya akhera.
Amin. Amin. Amin.
Waislamu, msisahau kufuatilia hizi darasa mwanzo mwisho, kuna mengi yanakuja naye Sheikh Abdallah hapa kutoka mbali kaja kunitembelea, na inshallah hizi ndio faida tunazozipata.
Asante, asante sana. Naam. Amin.
Mimi labda niishie hapa, sijui na la zaidi la kuongezea.
Hapana shekhe, hapana.
Basi inshallah khairi, Mwenyezi Mungu atubariki inshallah.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.